Kati ya bottom up programs ni kutafuta mbinu na namna ya kuinua wale watu ambao ni members wa SACCO waweze kukopa pesa kwa riba ya chini. Pale nyuma riba ya mikopo kwa membership of SACCO ni 20%, 25%. Na hiyo inakuwa ngumu sana kwa members. Hii riba ama hii facility ya shilingi milioni 250 kwa SACCO ya Transelite watakuwa wanapata mkopo kwa 8%. Na pia itakuwa inaendeshwa kwa njia ya dijitali. Hakuna makaratasi mingi, sign hapa, enda pale, rudi hapa, weka muhuri hapa, ongeza hiyo, tafuta mtu fulani ya sign. Hiyo sarakasi yote hakuna. So ni wewe, simu yako na mpango yako, si ndio? So we are not only making it easier for members of cooperatives to access credit, it is also at interest rates that are reasonable for those of us who are borrowing 10,000, 20,000, 50,000, up to 100,000, I'm told. So this is a facility that is available to SACCOs like Transelite and many other SACCOs in the Republic of Kenya. So we want to do this as we make sure that credit does not become a preserve for those who can pay high interest rates. It becomes a facility that can be accessed by everybody. So congratulations, Transelite SACCO. The management of KDC, the chair is here, the CEO is here. Continue to do this to as many as possible of our SACCOs and enterprises that require credit for them to contribute meaningfully to the economy of our country, raising incomes in tea sector, in the avocado sector, in the milk sector. This is how we are going to join hands in growing the economy of our nation, eliminating poverty, and making sure that our economy is stronger and better and serves more citizens. Na leo mimi nafurahi Kenya mzima hizi miradi inaendelea na tumeajiri kufikia sasa vijana 640,000 kwa hii program ya affordable housing, markets na hostels. Na hawa vijana wametoka taaluma mbalimbali. Hapa tuko na engineers, tuko na plumbers, carpenters, tuko na electricians, tuko na wale watu wengine wote ambao tumewajumuisha kutoka university, kutoka colleges, watu wengine wamesomea through experience. Na mimi nafurahi ya kwamba leo hapa Kapsabet tunaanza kuona sura mpya ya mji wa Kapsabet. Zamani nyumba hapa ilikuwa ni maslum, nyumba kidogo kidogo. Leo hapa tunajenga ghorofa 9, alafu tutaongeza iwe ghorofa 15. Ile mnasikia Singapore sio kwa ndoto, kwa macho. Nyinyi mnanielewa? Si mmeona hapa kutakuwa na manyumba? Si hapa kutakuwa na soko? Hapa kutakuwa na shule? Hapa kutakuwa na mall? That is how we create a new Kenya in this generation. Mimi nilikuja hapa nikaanzisha manyumba ya affordable housing. Watu walikuwa wanafikiria ni mchezo. Leo mimi naenda kupatiana vifunguu ya nyumba ya affordable housing ya kwanza hapa Kapsabet. Ya pili, mimi nimekuja pia kuanzisha hapa Kapsabet, tunawajengea nyumba ingine 1,160 hapa Kapsabet. Na hizo nyumba 1,165 ni nyumba zenu. Kwa sababu mnisikize vizuri, mashamba ya sisi kuzalisha chakula, mashamba ya sisi kuzalisha mimea ambayo tunatumia kupata pesa, mashamba ya kahawa chai ama ya mashamba ya kahawa, mashamba ya majani chai, mashamba ya kuzalisha mahindi haiongezeki. Kwa hivyo tunafanya affordable housing Ndio tusiendelee kukatakata mashamba ambayo inatusaidia kuzalisha chakula na mimea ambayo inatupatia pesa. That is why affordable housing is going to assist us here in Nandi County, as it does in the Republic of Kenya, to eliminate land fragmentation so that we can continue to have land where we can grow food, where we can grow our cash crops. Affordable housing is going to assist us not to use those pieces of land in matters to do with settlement. Settlement is going to be done here in the city. Watu wa Nandi, mnanielewa? Mnanielewa? Leo hapa Nandi County tumewapatia pesa 1.7 billion kuconnect watu 20,000 kwa mambo ya stima. Hapa Nandi County tuko na pesa yenu bilioni 5 ya kusukuma mambo yenu ya mabarabara. Tumewapatia mabarabara kilomita 270 mpya ya kujengwa hapa Nandi County. Contractor watakuwa hapa, mtawaona wenyewe. Wale walikuwa wametoroka kwa mabarabara zetu wote tumewarudisha barabarani, wanatujengea barabara, na sio Nandi County peke yake. Kilomita 6,000 Kenya mzima inaendelea kujengwa. Mimi nawauliza watu wa Nandi, mnasema tuendelee na kazi ama watu watuletee siasa mbovu? Tuendelee na kazi. Hapa pia mimi nakuja kuanzisha market. Market kubwa tumewawekea pesa milioni 400 ya kujenga hapa katika Kapsabet Town. Hiyo project mimi nakuja kuanzisha leo. Na sio soko moja, tunajenga soko 14 hapa Nandi County. Budget yetu ya Nandi County ni shilingi bilioni 15 ya kujenga affordable housing, ya kujenga masoko na ya kujenga hostels ya vijana wetu katika university, katika TVET na katika KMTC. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Kapsabet, ndugu zangu watu wa Nandi County, unajua kuna wakati wa kila kitu, si ndio? Mimi nilikuwa hapa juzi nikawaeleza ya kwamba kwa sababu hii Nandi tuko na watu wengi wanariadha wa kimataifa, lazima pia tuwajengee stadium hapa Nandi County. Tayari nimewapatia milioni 900 ya kujenga modern stadium hapa Kapsabet. Wachana na ile kidogo ilikuwa hapa. Hiyo kidogo wachana naye. Tapanga ile kubwa kweli kweli. Anano moja kwa tano. Tuendelee ama tuendelee? Tujenge stadium. Tufanye affordable housing. Tujenge masoko. Tujenge mambo ya hostel. Watoto wetu wasome mahali pazuri. Tuendelee na barabara, tuendelee kujenga. Na maneno ya stima tuunganishe. Manyumba 20,000 hapa Nandi. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Tuendelee na kazi. Si ndio? Watu wa Nandi, mimi nataka niwaulize. Hapa Nandi County, mnachagua kiongozi kwa sababu ya ile kazi amefanya ama kwa sababu ya sura yake? Ni sura ama ni kazi? Ni sura ama ni fitina? Ni sura ama ni ujuaji? Si tunachagua kiongozi kwa sababu ya kazi amefanya ama namna gani? Ndio mimi nawauliza, hata wale wanashindana na sisi, mimi nataka niwaambie my friends, msifikiri Wakenya ni wajinga. Msifikiri Wakenya watakubali ufala. Nyinyi mtatueleza miaka ile mumekuwa uongozi, kazi yenu ni gani mumefanya. Nyinyi mtatueleza kama munasema hii haitoshi, mtatueleza ajenda yenu ni gani, sera yenu ni gani, mpango yenu ni gani, maono yenu ni gani. Hamuwezi kutudanganya ya kwamba mtasema, oh, Kasongo sijui one term, sijui must go, ati nyinyi mtapata kura. Kwani mnatuona sisi ni wajinga ama namna gani, my friends? Si kila mtu lazima akuje na kazi yake? Si kila mtu lazima aonyeshe kazi yake amefanya ni gani? Ama namna gani? Kama umekuwa kiongozi miaka 5, onyesha sisi kazi ya miaka 5. Kama umekuwa kiongozi miaka 10, onyesha sisi kazi ya miaka 10. Kama umekuwa kiongozi miaka 40, onyesha sisi kazi ya miaka 40. Usituletee fitina bwana, na msitubebe ufala. Wakenya wako na akili. Hawa Wakenya wataamua kulingana na kazi ya kila kiongozi. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli ama si kweli? Wamekuwa wakisema ati mimi niliahidi mambo mingi. Yes, niliahidi mambo mingi and I can account for it. Niliwaambia hawa Wakenya tutabadilisha kilimo. Leo kilimo imebadilika Kenya. Mahindi zaidi, ngano zaidi, majani chai zaidi, kahawa zaidi, miwa zaidi, na Wakenya wanapata pesa. Ni kweli ama si kweli? Nilisema tutaajiri walimu, tutabadilisha kilimo, tutabadilisha elimu. Elimu imebadilika ama haijabadilika? Walimu 100,000 tumewaajiri. Mambo ya capitation tumebadilisha. Mambo ya new funding model tumetengeneza. Mambo ya madarasa 23,000 tumejenga. Elimu imebadilika ama haijabadilika? Nilisema tutabadilisha mambo ya matibabu. Leo Wakenya wako milioni 30 wako na bima ya SHA na tumewatibu na SHA inalipa, kwa sababu nilisema tutakuwa na universal health coverage. Mambo ya matibabu haitakuwa tena ati ni mambo ya watu wenye wako na pesa na uwezo na kazi. Mambo ya matibabu itakuwa ya haki ya kila Mkenya. Inaendelea ama haiendelei? Niliwaambia Wakenya tutapanga mambo ya ajira ya hawa vijana. Ni kweli ama si kweli? Leo tuko na ajira kwa affordable housing, tuko na ajira kwa digital jobs, tuko na ajira kwa export of labor, tuko na ajira pale kwa Nyota, tuko na ajira katika sehemu mbalimbali. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo ile mambo niliwaeleza Wakenya, I have a good account of the commitments I made to the people of Kenya, and I am ready to face anybody in the next election on my commitments to the people of Kenya. Ni kweli ama si kweli bwana? Ni kweli ama si kweli? Tunaendelea. Ndio mimi nawaambia, I'm telling my competitors, I am ready to account for the commitments I made to the people of Kenya in agriculture, in universal health, in education, in matters to do with the employment of the young people. Today, we have 1.8 million Kenyans who are working, who are not working in 2022. And I can account one by one, young person after young person. I am asking them respectfully. Nawauliza wao, you too, you must account for your time in leadership. Hakuna mtu atapitia ati njia ya kichorochoro ama namna gani? Si namna hiyo? The next election is going to be decided by the people of Kenya on account of the track record of every leader. If you have been a leader for 5 years, account for 5 years. If you have been a leader for 10 years, you have to account for 10 years. And that is not enough. You must tell us what better plan you have for the Republic of Kenya. You are huwezi tu kutudanganya ati oh, must go, sijui nini, matusi. Hawa watu mkiwaona wako na agenda, nyinyi mkiwaona hawa jamaa wako na agenda, wako na sera, wako na mpango, kwa sababu mambo yao yote ni ukabila, ni fitina, kuitana majina, matusi, na hawana mpango yeyote. Na ndio mimi nawaambia nyinyi, msipokuwa na mpango, msipokuwa na sera, msipokuwa na agenda, msipokuwa na mpango, nyinyi mutakipata ama namna gani? Nandi hoye! Nandi hoye! Na tayari, sikizeni bwana, wacha niwaambie mambo mawili. Tayari hawa jamaa wamekubali, wamesema hawana mpango, wamesema hawana sera, wamesema hawana ajenda, wamesema hawana maono, ati mambo yao ni matusi, kuitana majina, must go, sijui one term, sijui Kasongo. Mimi nawaambia kama hiyo ni mambo yenu, tutawamalizia na breakfast, hamuwezi kufika hata lunch time. Na tayari si tumefanya rehearsal, si tumefanya rehearsal juzi, si kulikuwa na uchaguzi ya by election, si tulikuwa na by election viti ngapi? Viti 7. Kwa hiyo viti 7 broad base ilinyakua viti yote. Tulishinda kiti ya Malava ya mbunge, ni kweli ama si kweli? Tukashinda kiti ya seneta ya Baringo, ni kweli ama si kweli? Tukashinda kiti ya Banisa kule Northern Kenya by 90%, ni kweli ama si kweli? Tukashinda kiti ya Mbeere North ya mtu anaitwa Wamuthende, ni kweli ama si kweli? Tukashinda kiti ya Isiolo kule Isiolo juzi tumeshinda kiti ya Isiolo na 90%. Sasa rehearsal tumewaweka 7-0.
Ati na bado wanasema ya kwamba wanataka kushindana na sisi. Si hawa watu wajipime akili kwanza, ama namna gani? Tunaelewana watu wa Nandi County? Ndio mimi nawauliza. So Jumamosi tunachagua viongozi wa chama ya UDA kwa polling station. Kila mtu aende pale ajipange. Kama wewe unataka kuwa chairman, tembea utafute kura kwa polling station. Na hakuna mtu nimetuma, kila mtu atatumwa na wananchi. Maokweke kwe, si nyinyi ndio mtaamua? So Jumamosi tukutane kwa polling station. Kila mtu achaguliwe, aombe kura wananchi, kwa sababu nyinyi mnajua chama ya UDA ni chama ya kitaifa. Tumeshinda kura Northern Kenya, tumeshinda kura Embu, tumeshinda kura Isiolo, tumeshinda kura Kakamega, tumeshinda kura Central Province, tumeshinda kura kila sehemu ya Kenya. Na hiyo ndio character ya chama ya UDA. Na tunafanya uchaguzi kaunti 18 Jumamosi. Nyinyi mjitokeze, tupige kura, tuchague viongozi. Watu 20 kila kwa polling station. Ndio mnasikia sisi tunasema kazi bila kelele, wale jamaa wengine ni kelele bila kazi. Kwani mumeona kazi yote wanaweza kufanya hapa?
Harambee! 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 Your Excellency, karibu nyumbani. Hata umeona saa hii tunaunga mkono ile mambo ya UDA na ODM.
Wapi sauti ya president wetu? Wapi sauti ya Nandi County? Wapi sauti ya mwalimu? Rais, kwanza kabisa nakushukuru kwa vile umetusaidia katika kaunti hii. Umeweza kujenga stadium, umeweza kujenga market na umetupatia pesa ya barabara. Wewe ni president ambaye anajali mwananchi, na tunasema two term, two term kila mtu. Two term, two term. Asante sana.
Harambee! Harambee! Tunaambia nini rais wetu? Two term, si ndio? Tunasema asante rais kwa sababu umetuletea maendeleo huku Nandi, na tunakukaribisha urudi huku Nandi tena utufanyie maendeleo. Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Asanteni watu wa Nandi.
Sacco ya Transelite watakuwa wanapata mkopo kwa
Bas, asante.
How are you, boss?
Habari zenu?
Sasa Mheshimiwa Rais ataelekea kwa
Hello. How are you?
Fine.
Very good. Habari?
Salama.
Very good.
Yes.
Yamune. Very good. Wewe ndio mwenye boma?
Yeah. Pastor wetu huyu.
Eh?
Ni pastor.
Umehamia hapa lini?
Nimehamia juzi.
Juzi.
Yeah.
Very good.
Yeah.
So you have finished the units now?
Yeah, fully complete. Yeah.
Okay, so you've sold 117.
117 gone.
Nikasave pesa kutoka 2024 kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Kufika sasa mwaka jana nikaambiwa sasa umefikisha 5%. Na tunakushukuru Rais kwa sababu ulipunguza, ilikuwa 10.
Ilikuwa 10.
So nikakuja, nikaambiwa kuja apply. Nikakuja nikazunguka, nikaona hii ni yangu. So nika apply, nikaletewa barua ya acceptance, nikapewa message, nikakuja kusign agreement. So Mawazo yangu sasa ikabadilika.
kidogo kidogo.
Kidogo kidogo tukaambiwa mkubwa anakuja. Nikasema sasa ile safari yangu ya kwenda State House imekuwa kwangu. Hata nimejaribu kusumbua viongozi wetu, nataka nimsalimie rais. Sababu yeye umekuwa prayer item yetu miaka mingi.
Sasa nimejileta.
Umejileta. Yeah. Na unaenda mbali.
Asante sana.
So nashukuru Mungu. Mimi nimepata nyumba.
Pongezi.
Asante sana.
And you are doing a good job. How are you?
Thank you very much.
Uko salama? Very good.
Mheshimiwa Rais sasa atakuja kwa maelezo ya mjengo akielezewa na Mr. Mark Masita, kisha
Oh, these are
kwa hivyo sasa
Very good.
Amewekelea jiwe la msingi vyema. Sasa ongeze simiti kidogo, kisha tujue ya kwamba jiwe la msingi sasa lipo, mjengo uendelee. Makofi kwake Mheshimiwa Rais. Thank you, Excellency, for a job well done.